Bondia Tyson Fury amefichua kuwa alikuwa katika wakati mgumu sana kwa miezi 4 baada ya kustaafu ndondi, na hiyo ilikuwa ni baada ya ushindi wake dhidi ya bondia Dillian Whyte mwaka huu. Mfalme huyo wa Gibbs alitangaza kuwa alikuwa ametundika grafu zake baada ya ushindi wake huo dhidi ya Whyte mwezi Aprili, lakini baada ya hapo ametangaza kurejea na atapambana na Derek Chisora kwa mara ya tatu katika pambano lao mnamo Desemba 3 katika uwanja wa Tottenham Hotspur. Tyson Fury ambaye alikuwa ni mgeni katika kipindi cha Jonathan Ross Show kinachorushwa katika runinga ya ITV na ITV Hub, wakati wa mahojiano yake alisema kuwa mambo mengi ambayo amekuwa akijihusisha nayo hayamlipi kikamilifu kama inavyomlipa ndondi. Alisema kwamba nadhani nitalazimika kuvuka daraja hilo kustaafu itapotokea. Kwa muda wa miezi 4 nilikuwa mahali pagumu sana. Ingawa nilikuwa na mambo mengi, nilikuwa naandika kitabu, nilikuwa naimba, nafanya filamu Netflix, nilikuwa nafanya ziara za ndani na nje ya nchi, lakini bado haikunilipa kama ninavyopata katika ndondi. Sina uhakika sana ni wapi nitaenda baada ya ndondi. Kwa sasa ninachoangalia ni kuhakikisha na kuwa na mwisho mzuri katika kazi yangu. Kama kijana anayekuja anachukulia kila kitu rahisi na anafikiria kwamba hakitaisha, lakini ukifika karibu 30 unaanza kuzuia kuliko kuponyoka. Unaanza kufanyia kazi vitu ambavyo unathamini sana kile ulichonacho, kama vile mwili wako, alizungumza bondia huyo. Sikuwahi kuchukulia kazi yangu kwa uzito wa juu hadi nilipofika takriban miaka 30, ambayo ilikuwa kama miaka 4 iliyopita. Sasa mimi ni professional, nimechelewa kidogo kwa bahati mbaya, sasa nina miaka 34. Fury alikuwa miongoni mwa wageni katika kipindi cha The Jonathan Ross, akiwemo pamoja na Sylvester Stallone ama Rambo, Martin Freeman, Rio Ferdinand pamoja na wengine. Wakati wa mahojiano hayo, Rambo alimwelezea Tyson Fury kama ni bondia mwenye uzito mkubwa zaidi kuwahi kuishi ama kutokea, sifa ambayo Tyson Fury alisema kwamba ataiongeza katika kitabu chake cha kumbukumbu, na Rambo anaamini kwamba bondia huyo ataweza kuwepo katika moja ya filamu zake ya Expendables. Tyson Fury alijibu akisema kwamba kwa 100% katika siku zijazo nitakuwepo, jambo ambalo nalipenda, ni jambo zuri na naamini ni anaweza kunisaidia ili yeye mwenyewe Mr. Rambo. Hii ni fursa nzuri na ofa nzuri na kitu ambacho ningependa kufanya baadaye nitapomaliza kazi ya ngumi. Rambo ni mtu ambaye nimekuwa nikimtazama katika TV, alisema Tyson Fury. Kwa sasa Tyson Fury anajiandaa na pambano lake dhidi ya Chisora katika pambano ambalo linatarajiwa kupigwa baada ya wawili hao kupigana mwaka 2011 na 2014. Na Tyson Fury anasisitiza kwamba anajiamini bila kujali mpinzani wake, anafanya mazoezi kwa bidii sana na chochote kitachotokea ulingoni siku hiyo ndicho kilichopangwa. Nini mtazamo wako kwa kile ambacho amekizungumza Tyson Fury? Kwanza akisema alikuwa katika wakati mbaya sana miezi 4 baada ya kutangaza kustaafu ndondi, lakini sasa akibainisha kwamba akimaliza ndondi huenda akaingia katika filamu baada ya kupewa ofa hiyo na mwigizaji Rambo. Tujadiliane katika sehemu ya comment hapo chini, lakini pia usisahau kusubscribe katika chaneli hii ili uweze kupata taarifa nyingi zaidi. Lakini kwa sasa tunapatikana katika Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Cha kufanya ni kufuata link ambazo zipo katika maelezo hapo chini, yani description, zitakupeleka moja kwa moja katika peji zetu za TikTok, Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Lakini kama wewe ni mfanyabiashara au mjasiriamali, una nafasi ya kutangaza nasi kupitia katika YouTube channel yetu hii ya 1news Tz. Cha kufanya ni kutuandikia ujumbe mfupi katika sehemu ya message au kutu DM, ukatuachia mawasiliano yako na sisi tutawasiliana na wewe na kujua jinsi gani unaweza ukaweka tangazo lako hapa katika YouTube channel ya 1news Tz.